Sana jamani.
Amen.
Makofi tafadhali. Na wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa kwa sababu wao ndio wanatakiwa wasimame na mchungaji. Unajua wao ndio wanatakiwa wasimame na huduma ya mchungaji, wasikilizane na mchungaji, maono ya mchungaji, ili huduma iweze kusonga mbele. Na nikifikiria kabisa wazee wa kanisa, kama wengine hamfahamu, wazee wa kanisa ni wachungaji. Yaani ndio maana tunamwona mchungaji Mwaipopo hajaja, lakini amemtuma mzee wake. Maana amekuja kutekeleza mambo ya kichungaji.
Amen.
Kwa hiyo maana yake mzee wa kanisa akiwepo, basi yeye ndiye yuko nyuma ya mchungaji kuhakikisha mambo yote yanakaa vizuri. Kwa hiyo wazee wa kanisa pia wa kanisa hili la Betheli, niombe sasa kuwakabidhi tukiwa na mchungaji Mwaipopo au mzee wa kanisa, kuwakabidhi mchungaji huyu na mama mchungaji ili muweze kufanya nao kazi kwa umoja, kwa ushirikiano, kwa kufuata maono. Tusogeze hii kabisa wakati wanapiga picha hii. Naomba sasa tupokee mchungaji wenu na mama mchungaji wenu.
Amen.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa jambo hili ambalo leo limetendeka, mtashirikiana nao watumishi wa Mungu hawa vizuri katika kuifanya kazi, kwa sababu niwaambie tu kabisa kwamba mchungaji pia anategemea viongozi wa kuwashirikiana nao katika kupanga mipango ya kanisa, lakini pia viongozi wanategemea pia washirika katika kutekeleza mambo ya kanisa. Jamani, amina.
Amen.
Jamani washirika, naomba na nyinyi msimame basi.